Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nawasalimu kupitia jina la Yesu. Mimi kwa majina naitwa Mary Riki. Nimetokea Karatu. Ila na mambo mengi ya kumshukuru Mungu, amina. Kwanza namshukuru Mungu kupata nafasi hii, amina. Nilikuwa naitamani sana siku moja nimshukuru Mungu. Namshukuru Mungu leo nimepata, amina. Nilikuwa Moshi, chuo kikuu cha Mwenge. Kwa sasa tupo likizo. Nilikuwa nimemwomba Mungu wakati wa mtihani. Nimemwambia Mungu, ukinisaidia nikifaulu vizuri nitakuja mbele zako kushukuru, amina. Mungu akanisaidia, nimefanya vizuri, sijafeli. Hivyo namshukuru Mungu sana, amina. Naomba niishie tu kwa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Namshukuru kwa ajili ya watoto wangu, juzi wamemaliza mtihani, amewezesha kumaliza salama na wamemaliza elimu ya msingi. Kuna shule ambayo nilikuwa natamani sana waipate kwa ajili ya masomo, elimu yao ya sekondari. Wamefanya interview jana. Kiukweli sio rahisi sana kwa sababu wanaofanya interview ni wengi zaidi ya 3,000, 4,000, na wanaohitajika pale shuleni ni wanafunzi 160 tu. Wamemaliza interview jana, tukaambiwa kwamba tutapewa majibu Jumatatu mpaka Jumanne. Lakini Mungu amejitukuza kwenye hilo, ameonyesha utukufu wake. Jana usiku nimepigiwa simu nikiambiwa wote wawili wamepata nafasi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kweli, na naamini ni Mungu kabisa. Yaani sio rahisi kiukweli. Amen.
Haleluya. Asifiwe. Haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nikinyamaza nitakuwa sijatenda haki mbele za Mungu, kwa sababu amenitendea mambo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda kidogo hatujaonana. Nilikuwa napita kwenye misukosuko, lakini namshukuru Mungu amenitendea. Pili, ninamshukuru Mungu amemfaulisha mtoto wangu kidato cha 4 kwenda cha 5, na namshukuru sana kwa sababu ameenda form 5 Dodoma. Ninamshukuru Mungu sana. Ilikuwa sitegemei, lakini kupitia mtumishi wa Mungu anayetuombea kila siku, mwanangu amefaulu kwa viwango vya juu sana. Namshukuru sana Mungu. Mwezi wa 6 mtoto anatakiwa kwenda shule, akanipigia simu, mama, nimefaulu, natakiwa niende Dodoma. Nilichokuwa ninakitegemea niweze kumpeleka mtoto wangu shule, nikae naumwa. Ng'ombe wangu akaanguka kati ana mimba. Nikampigia mchungaji, mchungaji njoo. Hakuwa mchoyo wa kukimbia. Mchungaji akakimbia, akamwombea ng'ombe, ng'ombe wangu akasimama. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana kwa sababu amenitendea mambo makubwa, ni mengi. Ndio maana nimeshindwa kukaa pale, nikasema hii ushuhuda nifikishe tu, kwa sababu kama sio Mungu, ng'ombe mzima, ng'ombe mkubwa, baba akaita watu kuja kununua, akaambia 80,000. Nikamwambia baba, 80,000 ng'ombe mkubwa hivi tumuuze 80,000? Mwingine akaja akasema natoa laki. Nikamwambia baba, haiwezekani. Yuko Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Nikachukua simu kwa hasira nikamwambia hebu tulia kwanza, ng'ombe wangu simuuzi 80,000 wala laki. Mchungaji uko wapi? Mchungaji wangu njoo. Mchungaji akamwombea ng'ombe akasimama. Ninamshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa mambo mengi mengi, ni mengi amenitendea. Juzi hapo nilikuwa ninaumwa, nikaumwa sana, lakini namshukuru Mungu maana amenitendea, nimepona na sasa naendelea vizuri, na ndio maana leo nimeweza kushiriki ibada kwa sababu Mungu wangu ameniponya. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ushuhuda tunamuinua Mungu. Ninapenda kumshukuru Mungu binafsi kwa uzima ambao amenipa mimi pamoja na familia yangu. Tunapokuwepo mahali hapa tukikutana hivi ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakutana na mambo mengi, lakini Mungu anatutetea, Mungu anatupigania.
Nina imani hata wewe ulipo hapo una ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipende kunyamaza na vile vitu vidogo vidogo, tumtukuze Bwana, tumuinue Mungu, maana ni sifa zinamrudia yeye. Amen. Ninamshukuru Mungu kipekee sana kwa ajili ya ndugu yangu, mdogo wangu na kaka yangu ambaye alikuwa anaumwa wiki iliyopita. Ilikuwa ni kati ya Jumatano hivi nilipata habari kwamba anaumwa. Alikuwa anaumwa. Huu ugonjwa ulitokana na kwamba kazini kwao kuna shida ilitokea. Baada ya hiyo shida kutokea, ikampelekea ghafla akapata tatizo la moyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika ile kufikiri kwamba hii shida itakuwaje, nitaitatuaje? Maana sasa ilikuwa mbaya, wale wafanyakazi wenzake walitaka kumshuti. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kitu kibaya. Yaani hapa ninavyoongea sasa hivi ungekuta ni kitu kingine naongea. Lakini Mungu alivyo mwema, mwaminifu kwa watu wake. Niliposikia kwanza, walinieleza mara ya kwanza ilikuwa kama kawaida sana. Lakini nikapigiwa simu tena mara ya pili, nikaambiwa kwamba unajua hali yake sio nzuri, na wananipigia kwa sababu wananijua mimi ninasimama kama nani kwenye familia. Yaani mimi ni kama lango, ninasimama kwa ajili ya mambo yote yanayoendelea. Kwa ufupi, katika familia yetu mimi ndiye niliyesimama kwa ajili ya kuipeleka mbele za Mungu familia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo waliponipigia mara ya pili, nikaona hii kitu itakuwa ni kubwa. Basi ilipofika Jumamosi usiku, nilikutana Mungu alinionyesha kitu ambacho ni kizito sana. Niliona tu kwamba kweli anaondoka. Ilikuwa ni hali mbaya. Nilishtuka, ilikuwa kama saa kumi na kama na nusu, saa 10 kamili, naenda kama na dakika kama 10 hivi. Nilishtuka ta, yani nimeshtuka hivi, jasho linanitoka. Nikikumbuka na jinsi ambavyo nimeona, nikasema Mungu simama. Nikamwambia Mungu hapana. Kumbuka. Kumbuka jinsi ambavyo nimekuwa nikiombea familia yangu, ndugu zangu nawapeleka mbele za Mungu kila itwapo leo, ninakuwa natoa sadaka. Mungu kumbuka, haitawezekana. Mauti haitaruhusiwa. Mauti haina nafasi. Nikaamka, nikampigia askofu simu. Baba askofu alikuwa kanisani hapa kwenye maombi ya kuamkia Jumapili ibadani. Kwa hiyo nilipompigia akaniambia ni kweli, hata hapa sasa hivi tuko kwenye maombi, kwa hiyo tutalishughulikia hili jambo. Nami nikampigia mama yangu, nikampigia na ndugu zangu wengine, nikamwambia hebu amkeni, hata kama hamjui kuomba usiku, naomba tuamke tuombe, kwa sababu naona kuna hali sio nzuri. Kwa hiyo tukashikamana kwenye maombi, tukaomba kwa ajili ya lile jambo. Wakati huo tunaomba, yeye tayari alikuwa nyumbani mara kwanza hiyo siku hiyo ambayo nimesikia taarifa, alafu akaja Arusha. Alipokuja Arusha hali ikawa mbaya zaidi, hajakula kama siku tatu, hadi chakula wala maji, yaani maji yenyewe anakunywa ni kidogo, yanamnyonga. Kwa hiyo ikawa hali mbaya. Kwa hiyo akapanda ndege asubuhi alfajiri saa 12 akaenda Dar es Salaam Jakaya. Kufika kule tayari moyo umeshapata shida. Kwa hiyo wakati sisi tunaomba tayari yeye yuko hospitalini. Tulivyoomba hali yake ilikuwa mbaya sana, lakini namtukuza Mungu kupitia maombi alipata nafuu, alitolewa hospitalini, akarudi nyumbani, akaendelea kupata matibabu nyumbani, yani ile kupumzika na yani apate kurelax akiwa ndani ya kutumia dozi. Ninamshukuru Mungu, watu wa Mungu, mpaka ninavyoongea hivi ameshatoka Dar es Salaam, tayari yuko nyumbani, anaendelea vizuri. Nina kila sababu ya kumtukuza Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe pia ukiwa mtu unayesimama kwa ajili ya familia yako, kwa wewe tu watu wengi wanaweza wakaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu askofu ambaye halali wala hasinzii kwa ajili yetu. Kila tunapomuomba atusaidie katika mahitaji yetu, yuko tayari kwa wakati wote. Hata singizia kwamba labda niko nimechoka au namna gani, yuko tayari kwa wakati wote. Hebu tumtukuze Bwana Yesu kwa ajili yake. Asante Yesu, na Mungu awabariki. Amen.
Bwana asifiwe. Ya mimi kwa kweli nimesema tu nisimame, maana nimeona nasukumwa kusimama. Nilikuwa nina tafakari nisimame au nisisimame, lakini naona Mungu anatamani kuzungumza na kanisa kuhusiana na namna ambavyo Huwa ananitendea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesimama mbele yenu leo na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kampuni yangu kutimiza miezi 6. Ni neema sana. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukaviona tu vinaelea, ujue tu vimeundwa. Ninasema hivyo kwa sababu leo mtu anaweza akaona mtu anamiliki kampuni lakini asijue historia nyuma yake ilianzaje. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukakuta watu wataongea maneno mengi lakini unamwona mtu anafanikiwa. Kwa mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa akisema na mimi kuhusiana na sadaka. Na namshukuru Mungu kwa sababu pia mchungaji amekuwa akitufundisha na akiendelea kupigilia msumari kwenye namna ya utoaji wa sadaka. Na nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa ninawiwa kutoa sadaka fulani ambayo ilikuwa itolewe mwisho wa mwezi, na nakumbuka kulikuwa kuna sherehe ya watoto. Siku hiyo ya ibada nikasikia moyoni naambiwa itoe sadaka wiki hii. Kipindi hicho nilikuwa nina amount fulani ipo tu na sikujua naitoa sadaka kwa ajili ya nini, ila mimi nilikuwa nimeweka kwa ajili ya kazi yangu mpya. Lakini nilipoitoa ndani ya wiki 2 nikiwa kazini, nilipitia misukosuko ambayo sikuweza hata kumwambia mke wangu kwa ajili ilivyokuwa iko kwenye sehemu ambayo ilikuwa ni hatari, kwamba kuna mimi nilikuwa na biashara yangu nilikuwa nafanya kwa mtaani, ilikuwa sijasajili wala nini. Lakini kwa namna ambavyo nilikuwa nafanya, kumbe kampuni iliyoniajiri ilikuwa inajua nafanya, na ikawa inataka yani tuseme ininyooshe kwenye iko kipengele, na nikapewa task ya kusajili ndani ya miezi 3. Na mchakato wa usajili kwa watu ambao wanajua kusajili microfinance na vitu vingine ni mchakato mkubwa sana. Na nikawa kama nimeshaanza kukata tamaa. Sikukumbuka hata kuna sadaka nilitoa. Yaani nilikata tamaa, nikawa namwambia Mungu, wewe ndio unanijua. Kupitia hili na kuomba nikuone. Miezi 3 imefika, nimefika tu niko stage ya TRA, bado sijafika hata kusubmit file BOT. Kwa hiyo niko nyuma sana. Na nikawa nimekata tamaa kwa sababu kulikuwa kuna mkopo fulani nimekopa benki. Na mtu aliyekuwa ananisaidia mchakato akaniambia kama una mkopo huwezi kusajili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikawa niko napita tu mtandaoni natafuta tafuta, nikaona kampuni nyingine inayohusika pia na consultancy ya usajili, nikawasiliana nao, wakanipa option kwamba inawezekana kusajili, cha msingi tu ukute taarifa zako ni salama, hazina changamoto yoyote. Na kupitia hilo nikaanza mchakato rasmi. Ikabidi tena niandike barua ofisini kuomba at least nipewe miezi 2. Bwana Yesu asifiwe. Katika kupewa miezi 2, ninamshukuru Mungu alinionekania kwa hali ya ajabu. BOT ukisubmit file inakaa miezi 3, ila ndani ya siku 15 nilikuwa nimekabidhiwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu sikuwa ninaamini kwamba ninaweza kufanya kwa namna hiyo. Na hata nilipokuwa nimepewa usajili nikapewa pia condition ni ndani ya miezi 6 kampuni inatakiwa irun. Na hapo kumbuka nimesajili kwa kufosiwa, sio kwamba mimi niliplan. Na ndio maana namshukuru Mungu sana kwa sababu sikuwa ninaamini kwamba mimi nitaweza kuendesha kampuni na nitakuwa na kampuni ambayo inaweza kurun. Lakini kupitia hilo na namna ambavyo nimepata usajili na nikakuwa na condition, nikaanza mchakato wa kuanza kufungua kampuni. Na nikawa natafuta eneo, na kwa kweli nilimshangaa Mungu alinionekania eneo ambalo huyo mwenye nyumba watu wanasema huwa haelewi, yani ukiongea naye habari sijui za kufanya hivi na hivi haelewi. Lakini nilipata kibali sana kwa ule mzee, aliweza kuconvert nyumba ambayo ilikuwa ni ya wapangaji ikawa nyumba ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kwa sababu amenionekania kwa hali ya juu. Nina miezi 6 ambayo nimerun pasipo changamoto yoyote. Ninaweza nikawa naona wiki hii ninakwama, lakini namshangaa Mungu ananifungulia njia. Sijawahi kukwama, na kwa portfolio ya wateja niko zaidi ya, siwezi kutaja idadi, nadhani baba anajua hiyo, kuna kitu hapo, kuna namna privacy, siwezi kufikia stage hiyo, lakini nina wateja zaidi ya 200 within 6 months. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amenifanyia. Na niwashauri ndugu zangu, ukisikia kitu kinachemka moyoni, usiseme huyu sio Mungu.
Jua Mungu anakusudi na wewe. Mimi ni mojawapo ya mtu ambaye ninaamini katika kusemeshwa kwenye sadaka. Yaani mimi naweza nikakaa hapa watu wakawa wanachangia kitu fulani, usinione nimeamka. Ila Bwana akisema na mimi ndani yangu, sitajali wewe unatoa, sitajali chochote. Cha msingi ni Mungu kazungumza ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Mungu kwamba anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
4 nilipigiwa simu kaambiwa mdogo wako amepata ajali. Tulikuwa kwenye semina. Lakini sasa mimi nilipoambiwa sikujua kwamba ile ajali ina ukubwa kiasi ambacho kilichotokea. Alipopata hiyo ajali alikimbizwa hospitali ya kwanza, lakini hakupata msaada wowote. Aliporuhusiwa kuja nyumbani mambo akawa mabaya. Napigiwa simu naambiwa nimekuwa mbaya na mimi ni mlinzi kwenye familia. Kwa hiyo kuna mauti kabla hiyo ajali, kuna mauti nilikuwa nimeshaona kwenye familia yetu. Nikaomba kufunga zero za mauti, na hiyo ajali ilitokea ilikuwa kwamba ni ishara kudhibitisha kile kitu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna mlinzi kwenye familia. Haleluya. Alipopelekwa hospitali ya pili, akaenda wakamrudisha nyumbani, wakamwambia nenda uje Jumatatu. Lakini akifika nyumbani hali inazidi kwamba anaambiwa limekuwa mbaya, inabidi akimbizwe tena arudishwe tena hospitali, akarudishwa tena. Aliporudishwa hospitali akaenda na baba. Alipoenda wakamshughulikia, wakaweza kumfunga POP na kumpiga ultrasound, wakasema kwamba amevunjika, mfupa umesagika na inatakiwa awekewe chuma. Lakini kumbe baba alivyoambiwa vile hakuelewa. Sisi tulipomwambia kwamba umeambiwa hospitali, akasema nimeambiwa nirudi baada ya wiki 3. Kumbe ni adui alikuwa anataka kutimiza kile alichokuwa amekipanga. Bahati nzuri nilipata namba ya dokta mkuu kutoka kule huko kijiji, kutoka katika hospitali ambayo alikokuwa ameenda. Nikaongea na dokta akamwambia, jamani, kuna mdogo wangu yuko hapo na baba na amekaa hapo. Mimi nilikuwa nataka tu kuongea naye, kana mwambia kwamba amekuja tangia saa 12 asubuhi na anaumwa sana, nasikia mpaka saizi hajapata huduma. Nafikiri ilikuwa ni saa 10 jioni. Naomba unisaidie kwa vyovyote utakavyoweza. Akasema ni sawa, nitashughulikia. Akaenda kwa dokta. Alipoenda kwa dokta akamfunga tu POP, akamwambia arudi Jumatatu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa hiyo siku, ilikuwa siku ya Alhamisi. Ni baba akasema ameambiwa arudi baada ya wiki 3. Sasa nikamwambia simu, mbona dokta amesema arudi Jumatatu kwa ajili ya operation? Wewe unasema baada ya wiki 3. Kumbe ni adui alikuwa ameingilia kati. Lakini alipofika pia nyumbani hiyo Alhamisi, Ijumaa hali ikawa ni mbaya zaidi. Jumamosi hali ikawa ni mbaya sana. Lakini ikabidi baba achukue aweze kumbeba wamlete Moshi mjini. Wakasema ngoja tujaribu kumpeleka Mawenzi. Walipokuja ili kumpeleka Mawenzi, kufika pale hamna dokta, anaambiwa mpaka Jumatatu, na mtu hali yake ni mbaya sana. Ikabidi aende hospitali ya St. Joseph, hospitali ambayo ni ya private. Akaenda. Alipoenda, alipofika dokta alipomuona akasema, huyu mtu mbona mmemwacha kiasi hicho? Wakakuta kwamba mkono ulikuwa umeshakuwa na hali mbaya, damu ilikuwa imevimba, haiwezi kutembea tena. Kwa hiyo ikabidi wamchome sindano za haraka haraka na kumpa dawa kuyeyusha kwanza damu, maana mpaka hadi alitumia pressure ilikuwa inapanda juu sana. Wakampa ile huduma ya kwanza, akamwambia Jumatatu utakuja kwa ajili ya kumuona daktari ambaye ni daktari mkuu, sisi hatuwezi. Alipofika ile Jumatatu kwa ajili ya kumuona daktari, wakaambiwa wamechelewa, daktari hayupo. Wakaambiwa njooni Jumatano. Lakini namshukuru Mungu, kuna wana maombi ambao niliwashirikisha, ambao naomba nao, tukuomba kwa ajili ya hili jambo. Alipofika Jumatano, dokta mkuu akafanikiwa kumuona. Akaambiwa huu mkono mbona umewacha sana, na inayofuata utapata stroke, paralyze, kwa hiyo utaweza kufanya kitu chochote au mkono utakatwa. Akaambiwa kwa haraka inatakiwa operation kesho ili waweze kumfanyia operation na kumwekea chuma. Na hiyo operation inatakiwa kitu kama 800,000. Tukiangalia huko nyumbani tumeshamaliza kitu kama 300,000 na hela hamna. Lakini tunamshukuru Mungu aliinua watu. Mungu alituinulia watu sana. Akasema kama mtaweza kupata hiyo hela, toeni basi hata nusu ili afanywe operation kwa haraka, maana hali itakuwa ni mbaya sana. Mungu kweli alituinulia watu, wakasema tucheke kama familia.
Sina hata hela ya kuchangia. Lakini namshukuru Mungu, alininulia watu, nikasikia msukumo, Mungu akaniambia simpigie fulani. Kuna bosi ambaye nilikuwa nimefanya kwake kazi zamani, akamehama ndio nikaenda kwenye kazi naofanya sasa hivi. Nikamwambia niko hapa, mdogo wangu anaumwa, tumeambiwa kwamba operation inatakiwa kitu kama 800,000, lakini mimi sina hata shilingi 10 ya kuchangia. Namshukuru Mungu, bosi wangu alinitumia 100,000 saa ile ile. Haleluya. Kuna mwingine pia naifanya naye kazi pia rafiki yangu, naye namshukuru Mungu, naye alipoona kile akanichangia 70,000. Kwa hiyo sasa nilipokuwa na karibu kufanywa ile operation, tukaambiwa inatakiwa, na kila saa unaambiwa inatakiwa hela ya haraka 50,000 tuma. Na ni mimi. Maana mimi ndio mkubwa kwenye familia yetu na huyo mdogo wangu ndio tumefuatana ni kama mapacha. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu nakuta naambiwa mimi, mama mwenyewe ameshachanganyikiwa, baba ameshachanganyikiwa, kwa hiyo ikabidi nibebe hilo jambo ili kuweza kuwasaidia. Namshukuru Mungu alifanyia operation, lakini alivyokuwa akienda theater nikapigiwa simu kaambiwa natakiwa maombi. Nilishirikisha pia wana maombi kwa ajili ya kuomba, na namshukuru Mungu pia mchungaji alikuwa amepanda mlima, lakini nilimpigia simu nikamwambia pastor, naomba nisaidie kuomba maana naenda kufanyia operation. Bwana maombi alipokuwa naomba, kuna mwana maombi mmoja akanipigia simu akaniambia naona mdogo wako anafanyia operation sawa, lakini naona damu zinatoka sana, sijui itakuwaje, hebu tufunge roho ya mauti na roho ya kumwagika damu sana. Lakini kweli alivyoona ilitokea ishara ambayo utajua kwamba adui alikuwa amekusudia nini. Alienda kweli kwenye chumba cha operation, akanyoshwa ile mifupa, akafanywa operation. Lakini alipotoka damu zilikuwa zinamwagika sana mpaka ilikuwa inatisha. Kwa hapo tunaambiwa inatakiwa mara sindano za masaa za haraka haraka, inatakiwa dawa, tumeni hela. Tunatuma, lakini anasaidiwa. Mara kesho unaambiwa tena hali imekuwa mbaya, hebu tumeni nani, tumeni tena ila tumbadilishe tena dawa nyingine tena sindano za haraka haraka na drip. Lakini nilipofika mahali nikamwambia pia yule aliyeona hicho kitu, nikamwambia hebu tuendelee kushughulikia, akaniambia usiogope, tukaendelea kushughulikia. Lakini namshukuru Mungu, ilipofika Ijumaa nikasema mbona inakuwa ni kama chuma ulete. Nikaingia kwenye maombi nikamwambia Mungu haiwezekani, kila siku tunaambiwa tutume hela, ni kwamba damu zinatoka nyingi sana, inatakiwa dawa za kukausha damu. Lakini nikamwambia Mungu ni roho ya chuma ulete, hii hela leo tuma leo iwe ni hela ya mwisho na huyu mtu aweze kupona na hiyo hali iweze kuondoka. Niliingia kwenye maombi Ijumaa nikaomba. Baada ya kuomba nilipotoka pale nikapigiwa simu jana nikaambiwa kwamba hali yake inaendelea vizuri na damu zimepungua. Na leo nimepigiwa simu asubuhi nikaambiwa malizie hela iliyobaki ataruhusiwa kutoka saa 8 na anaendelea vizuri sana.